Umekuja wakati mwafaka, wakati ambako tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa huko katikati. Tunahesabu bado siku 58, itakuwa leo labda 56, na tumetoka kwa wananchi, tumewasikia na tumesikia changamoto zao nyingi. Naomba nitumie fursa hii kuwasilisha jambo moja tu kwamba pamoja na maandalizi mazuri tunayoendelea nayo kama chama cha siasa, bado wananchi wana hofu kubwa kuhusu uchaguzi huu, na wengi wamekuwa wakipokea vitisho mbalimbali kutoka kwa viongozi wa kisiasa, kutoka kwa watendaji, na wanakuwa kama hawana uhakika uchaguzi wetu utakuwaje.
Nikuhakikishie kiongozi wa chama, pamoja na kwamba mtakutana kule Dodoma tarehe 11, sikuzuii kuzungumzia hiyo hofu kwenye kikao chenu kitakachoitishwa na Mheshimiwa Jaji Mtungi, lakini leo kama waziri naisimamia masuala haya ndani ya serikali, nikuhakikishie kauli tena, kauli ya Mheshimiwa Rais, kuhakikishia vyama vyote na wananchi wote kwamba mazingira, maandalizi na utaratibu wa uendeshaji wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa na chaguzi nyingine zote, na kufuatia falsafa yake ya R4, ameamua kwa dhati, sio kwa utani, ameamua kwa dhati kuhakikisha kwamba chaguzi zote zinazoendeshwa chini ya awamu yake zitakuwa ni chaguzi za heshima ambazo zitazingatia sheria na kanuni. Kwa hilo, kiongozi mkuu, inawezekana sijui umetishwa na nani, lakini kwa sababu uchaguzi unaendeshwa kwa sheria na taratibu ambazo umepitisha wenyewe, inawezekana vitisho hivyo nitaka kuhakikishia si vitisho vya mamlaka. Inawezekana mmepata vitisho vya watu, lakini sio vitisho vya serikali wala vya mamlaka. Inawezekana ni mtu binafsi, lakini kwa kauli ya rais amewahakikishia, na mimi leo nawahakikishia kama alivyosema, uchaguzi huu utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na uzuri. Kanuni zinazosimamia uchaguzi huu mmezipanga pamoja, taratibu zote mmezipanga pamoja, na utaratibu wa uendeshaji wa uchaguzi huu utafuata kanuni hizo hizo na utaratibu huo huo.